Naam, habari za wakati huu na karibu katika Mshike Mshike Viwanjani kwa dakika 30 tupate kufahamu kilichojiri kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Langu jina ni Hashim Ibwe na tuanzie hapa nyumbani Dar es Salaam Tanzania, ambako kumepigwa mchezo wa kirafiki hii leo kati ya Simba na Bandari FC. Makocha wa timu zote mbili wamedai kwamba matokeo katika mchezo huo hayakuwa na umuhimu wowote, bali walikuwa wakiangalia viwango vya timu zao. Simba wamecheza na Bandari FC hii leo ambako wamefanikiwa kupata ushindi, lakini kuna mchezo mwingine wa kirafiki kati ya Azam FC na Green Warriors na mchezo huu umemalizika Azam FC akiwa ameshinda magoli 5-0 katika mchezo ambao umemalizika punde tu kabla ya Mshike Mshike Viwanjani kuanza. Tukirejea katika mchezo wa pili ambao umepigwa jioni ya leo majira ya saa 10, Simba na Bandari FC umemalizika kwa Simba kushinda bao 1-0, bao pekee likifungwa na Ibrahim Ajib Migomba. Makocha wa timu zote mbili wamedai kwamba mchezo huo haukuwa na umuhimu kwa maana ya matokeo ya mchezo huo hayakuwa na umuhimu wowote, lakini walikuwa wakiangalia viwango vya wachezaji wao na timu kwa ujumla. Simba wanajiandaa na mchezo wa mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara, wakati Bandari wakijiandaa na mchezo wa shirikisho barani Afrika dhidi ya Horoya ya Guinea.
Mtaalamu wa kandanda Ita Kabumbu mwenye mguu wake wa dhahabu ana
Result is not
Matokeo sio lengo, namaanisha kuwa hayakuwa muhimu sana leo kwangu. Tumeshinda ni vizuri, lakini muhimu zaidi ni kutoa nafasi kwa baadhi ya wachezaji na kuwaona wengine.
players in other position. So
Nadhani kidogo wamebadilika tofauti na ile msimu, I mean, msimu uliopita wakati tulicheza nao katika SportPesa Super Cup. Nadhani kidogo nimeona improvement kubwa sana kutoka kwao. Sio ajabu wanafanya vizuri katika ligi kuu hapa Dar es Salaam, I mean hapa Tanzania. But kubwa zaidi kwanza ni kuwashukuru kwa kutualika sasa tunapoelekea katika mchezo wetu kati ya Horoya ya kutokea kule Guinea. Nadhani imekuwa test nzuri kwa wachezaji wangu na kubwa zaidi pia imekuwa ni kwamba nimekuwa nikijaribu wachezaji ambao sijakuwa kutumia katika ligi kuu pale Kenya. So nimeridhika na kiwango chao.
Uongozi wa klabu ya Yanga umetolea ufafanuzi sababu za kupeleka mechi yao ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Pyramid FC ya Misri katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, mchezo utakaopigwa Oktoba 27.
Ya ambayo itachezwa ile mechi mazoezi itachezwa Jumatatu asubuhi. Ile ni mechi ya mazoezi tutacheza na Friends Rangers, na mechi nyingine tutacheza na Pan Africa, itachezwa kwenye uwanja wa Uhuru siku ya tarehe 16, siku ya Jumatano. Kwa hiyo program nyingine aliyoiacha mwalimu inaendelea kama kawaida, na tunashukuru kwamba hata leo asubuhi vijana wamekutana, wamefanya mazoezi ya gym vizuri sana na wamekwenda kupumzika, na tutakutana nao tena kesho asubuhi kwenye uwanja wa Polisi kwa ajili ya kuendelea na ratiba kama jinsi ambavyo zilikuwa zimepangwa na mwalimu.
Katika hatua nyingine, Bumbuli amezungumza juu ya kusogezwa mbele kwa michezo yao ya kirafiki dhidi ya Friends Rangers na Pan African kujiweka tayari kuwakabili Pyramid.
Sisi tukienda Misri mara nyingine tunacheza Cairo, mara nyingine tunacheza Alexandria, mara nyingine tunacheza wapi. Kwa hiyo ndio ilivyo. Zamalek wako Misri, El Ahly wako Cairo, El Ahly wako Cairo, lakini mechi za El Ahly tunacheza Alexandria. Kwa hiyo ni swala la kuhama, kuangalia tu kwamba tunatangaza sehemu zingine pia za nchi.
Au ni silaha kwenda kuwasulubu, maana wamezoea viwanja vizuri vizuri wale. Mkiwapeleka Mwanza kwenye uwanja ambao nyasi zake unaweza mpira ukadundia kushoto unataka kutuliza ukamia kulia.
Kama ni hivyo hata sisi tunaathirika kwa sababu uwanja wa CCM Kirumba hatuutumii mara kwa mara kama Yanga. Kwa hiyo kama tunataka kuwakomoa hata sisi tutakuwa tunajikomoa. Lengo hasa ni kwamba tunataka mechi hizi za kimataifa tu tunazigawanya, zinachezwa sehemu mbalimbali, na mashabiki wa timu ya Yanga wajue kwamba sehemu mbalimbali tunaweza tukaenda kucheza. Kama Dodoma kulikuwa kuna uwanja mzuri ambao umekuwa registered na CAF, pengine tungepeleka makao makuu ya nchi Dodoma ili watu wa Dar es Salaam waweze kwenda wapi wapi karibu pa. Lakini bahati mbaya Dodoma haukuwa registered, ulikuwa registered CCM Kirumba. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba sio fitna, kwa sababu uwanja wa ndege wa Mwanza ni wa kimataifa, watatoka Misri moja kwa moja watatua Mwanza.
Naam, na baada ya bodi ya ligi kuzuia kutumika kwa viwanja vinne kwenye mechi za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL na ligi daraja la kwanza FDL kutokana na viwanja hivyo kuwa na upungufu katika maeneo mbalimbali ikiwemo eneo la kuchezea. Baadhi ya mashabiki wa timu ya Singida United wao wamepaza sauti na kuomba uongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio wamiliki wa uwanja wa Namfua kurekebisha kasoro zilizopo ili waendelee kupata uhondo wa ligi kuu nyumbani kwao.
Kwa kweli taarifa ya kufungiwa uwanja wa Namfua imetusikitisha sana sisi wadau wa Singida United. Tungeomba mamlaka ambazo zinasimamia huu uwanja hususan wenye huu uwanja CCM wajaribu Kwa huu muda ambao wamepewa wafanyie marekebisho vya kutosha, angalau tusipelekwe viwanja vya ugenini, vitakuwa vinatupa sisi shida, hasa sisi mashabiki kusafiri, gharama watatuongezea, isitoshe timu nako itakuwa inaingia gharama, hata wenyewe nako pia watakosa mapato ambayo walikuwa wanaingiza mapato hapa.
Nisikitisha sana kwa sababu timu yetu sasa hivi iko vizuri, mwalimu tulishapata, uongozi wa timu uko vizuri. Hapa sasa hivi kinachotubana ni kwamba utendaji wa uwanja ni hafifu, maana wanasema wanatengeneza uwanja, baada watengeneze pichi wanakimbilia kutengeneza majukwaa. Hilo kwa kweli mimi limeniuma sana. Hivyo.
Katika makubaliano ambayo wamekubaliana TFF kutengeneza uwanja haijafanyika namna hiyo. Walivyoviahidi kutengeneza jukwaa, kutengeneza pichi, kutengeneza vyoo vya washabiki haijafanyika mpaka sasa hivi. Mpaka kufikia jukumu la TFF kusimamisha uwanja. Mimi nashindwa kuelewa CCM wana malengo gani na wananchi wa Singida. Ikifikia muda wa game ikifanyika hapo wanakuwa wengi sana kuja kufuatilia mapato, lakini kutengeneza uwanja hawataki. Kwa sababu gani?
Uwanja wa Singida United, timu inapokuwa nyumbani, sisi washabiki tunapata burudani na watu wanaingia kwa wingi. Leo unasema kwamba tuhamishe timu itafute uwanja mwingine sehemu nyingine, hivi unategemea si mnatuua kabisa kimchezo? Na huu uwanja kwa nini ufungiwe? Na wakati maji kisima kimefukuliwa juzi, maji yamejaa, wanashindwa kutoa pampu vipi kumwagia maji? Na ni sehemu ndogo ndogo tu.
Miongoni mwa viwanja vilivyozuiliwa kutumika ni Kinesi na Bandari vya Dar es Salaam, Jamhuri Morogoro na Mfua wa Singida na kiwanja cha Mkwakwani cha kule mkoani Tanga. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, nami ni Hashim Ibwe, tarejea hapa hivi punde. Naam, tumerejea tena kwenye Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Tuelekee kusini mwa Tanzania ambako Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wakazi wa Lindi kununua timu ya ligi kuu badala ya kung'ang'ania timu za ligi daraja la tatu. John Kasembe kutoka Lindi anatufafanulia zaidi.
Akizungumza katika mkutano maalum wa wadau wa maendeleo mkoani Lindi, Waziri Mkuu Majaliwa amewaasa wakazi hao kuachana na malumbano yasiyoleta maendeleo.
Timu ya kubwa iliyo juu hapa ni ya daraja gani? La tatu. La tatu. Mbali mno, bado utoke la tatu uende la pili, alafu mchakato wake mgumu kweli kweli. Kwenda la kwanza ili uende Premier, sijui lazima watu mweke miguu yote chini, yani weka miguu chini ili mtoke Premier daraja la kwanza kwenda Premier. Njia rahisi, tafuta timu ya daraja la kwanza ambayo haina uwezo, muinunue tu, muhamishie hapa, alafu mbadilishe, mjiite wenyewe kwa jina lenu. Hatuwezi kutoka daraja la tatu tukaenda la pili tukaenda la kwanza, huku kuna vita aliyosema mdau wa michezo.
Aidha, Waziri Mkuu pia amewataka wanalindi kuachana na tofauti za makundi.
Mtu akiamua kuleta jambo na mnalipima la tija, twende tumuunge mkono. Tulikuwa na timu ya Kariakoo hapa, si ilisha, mnajua ilivyoishaisha, kupigana vita tu watu. Imeenda imeenda mwingine na nini, ikahama ikahamia mahali, watu wakapigana vita, Kariakoo ikashuka hapa bila sababu yoyote ile. Wote mnajua na mimi najua, mimi si kocha.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa Lindi wakatoa maoni yao juu ya ushauri huo.
Nashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu ameliona na ametuambia tushikamane. Sasa je, swali linabakia kwetu, je, tutaweza?
Kwamba lazima tufike mahali tushikamane, na zipo njia nyingi za kupata timu, ikiwezekana hata kwa kununua baadhi ya timu zilizopo daraja la kwanza katika maeneo mbalimbali ambazo zenyewe hazina uwezo, basi tuzinunue.
Kutoka Lindi, mimi ni John Kasembe.
Wakati michuano ya Azam Federation ngazi ya wilaya ikiendelea mkoani Simiyu, suala la uhaba wa waamuzi linatajwa kuwa changamoto, hali inayolazimu mchezo kuchezeshwa na mwamuzi mmoja bila wasaidizi. Rehema Evans ana taarifa zaidi.
Washiriki wa michuano ya Azam Federation wametoa lawama kwa uongozi wa chama cha mpira wa miguu wilaya Bariadi kwa kushindwa kuandaa vyema mashindano hayo.
Maana haya ni mashindano makubwa, afu huwezi chezesha mechi line 1 hamna, line 2 hamna. Inakuwa ni kama ni sio cha ndimu cha mtaani. Lakini mashindano makubwa na mdhamini mkubwa tu.
Azam ni kampuni kubwa, lakini leo hii unaangalia tunacheza mpira hapa, refari yuko peke yake, hana wasaidizi, hamna kamisa.
Azam Sports ikautafuta uongozi wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Bariadi.
Waamuzi wapo, changamoto pengine ni swala la uwezeshwaji, kwa sababu swala la uwezeshaji ndio linaloleta shida.
Mchezo wa kwanza ulikuwa baina ya Communication FC dhidi ya Polisi FC, Polisi ikitolewa kwa goli 3-2. Mchezo wa pili Kidinda FC ikisonga mbele kwa ushindi wa mezani baada ya wapinzani wao Sima FC kutofika uwanjani.
Hizo shukrani kwa Azam kwa kuandaa ya mashindano, kwa sababu moja inalea vipaji vya vijana wetu. Lakini mimi niseme timu yangu ya Communication tulishakula kiapo kwamba mwaka huu hakuna shindano lolote ambalo tutafeli.
Kwa mchezo ujao tunajipanga, kwa sisi tumeahidi kwa kila mechi tunayokutana nayo kwetu sisi ni fainali.
Tumepoteza mchezo wa pili mashindano ya FA, tunajiandaa kwa mashindano mengine mwakani tena.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam Sports.
Wa Amani mjini Makambako katika michuano ya awali ya shirikisho la kombe la shirikisho la Azam, walimu na wachezaji wa soka wameonyesha shauku ya kutumia michuano hiyo kudhihirisha vipaji kutoka katika maeneo wanayotoka. Taarifa zaidi anayo Emmanuel Kalemba.
Ikiwa ni mchezo wa awali kwa ngazi ya wilaya uliozikutanisha timu ya Makambako Heroes na timu ya Mwembetogwa, zote za mjini Makambako. Walimu wa soka waliozungumza na kipindi hiki wameonyesha furaha ya kuwepo kwa michuano hii kwa kile walichokieleza kuwa ni fursa kwa wachezaji kuonesha uwezo wao.
Mwembetogwa FC ni academy ambayo iko hapa mjini Makambako inayokusanya vijana mbalimbali kutoka kwenye halmashauri ya mji wa Makambako. Na bila kuwepo mashindano hawezi kuwepo pamoja. Maana lazima tuwalee wafanye mazoezi then baadaye kuwe na mashindano mbalimbali ambayo yanaweza kuendelea kuwaweka pamoja.
Wadhamini waendelee kuileta ili tuwatoe vijana Uswahilini kule wanavyohangaika na madawa ya kulevya vijiweni, waje wacheze mpira, waje wajifunze, waone wenzetu wanafanya nini.
Katika mchezo huu ambao timu ya Makambako Heroes wameibuka na ushindi wa goli 1-0, goli lililofungwa katika kipindi cha kwanza na mchezaji Musa Kinyantu, wamevuta baadhi ya wapenzi wa soka ambao nao wameelezea michuano hii.
Kiujumla. Kwa kweli tunawashukuru sana Azam. Kwanza wametuamshia michezo yetu katika nchi hii. Kwa kweli tunawasifu, na nikizungumzia swala la mechi ya leo, kwa kweli kama mlivyoona mechi ilikuwa nzuri, vijana wamepambana, timu zote mbili. Japo mmoja ameshindwa, lakini tumeona burudani nzuri.
Kitu cha kwanza kwamba michezo hii inatusaidia tayari, inatujengea ni urafiki ambao kwamba yule alikuwa anashinda kijiweni leo ameshinda humu uwanjani na amepata burudani yani.
Kwa sasa michuano hii inaendelea katika ngazi ya wilaya kwa baadhi ya wilaya za mkoani hapa kutafuta timu ambazo zitaendelea na hatua nyingine. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Zaidi ya timu za mpira wa miguu 100 zinazojumuisha wachezaji chipukizi kutoka nchi mbalimbali barani Afrika zinatarajia kushiriki msimu wa 10 wa mashindano ya Chipukizi Cup utakaoanza mwezi Disemba mwaka huu jijini Arusha. Tupate taarifa zaidi na Ramadhan Mvungi.
Alfred Tanieli, mratibu wa mashindano hayo kutoka kituo cha kuibua na kuendeleza vipaji cha Future Stars Academy, amesema licha ya mashindano hayo kutoa matokeo chanya, msimu huu kipaumbele zaidi kitakuwa kwa wachezaji chipukizi wa kike.
Bado tunaona mwitikio ni mdogo, lakini hata kwenye mashindano CECAFA kuna msichana amechaguliwa kutoka Arusha kwenda kwenye timu ya national team UMISETA. Kwa hiyo tunajaribu na tunajitahidi kutumia wadau, tunaomba mataasisi, vyama vya mpira tuweze kuendeleza mpira.
Kwa upande wa changamoto ya udanganyifu wa umri, Itaeli anasema msimu huu kutakuwa na utaratibu ambao utahakikisha washiriki wa mashindano hayo wanakuwa ni wale walengwa pekee. Chama cha soka mkoa wa Arusha kupitia kwa katibu wake Zakayo Mjema kimesema hii ni fursa pekee kwa mawakala na makampuni kuwekeza kupitia mashindano hayo yenye sura ya kimataifa.
Huyu mkurugenzi wa Future Star Academy yeye amekuwa akijaribu kupromote akisaidia, lakini si hilo tu, na hata makampuni yaliyokuwa ndani ya mkoa wa Arusha. Ni fursa pekee ya kuweza kujitangaza, sababu ukijaribu kuangalia ni mashindano ambayo yanakutanisha nchi zaidi ya tatu. Kwa maana hiyo, mimi naamini kampuni lolote ambalo litakalokuja kuwekeza kwenye mashindano ya Chipukizi Cup litapata faida kubwa ya kujulikana.
Najua michezo.
Naam, na twende kijiweni. Leo mzee wa kijiweni Jamal Abbas amembamba kiungo wa Azam FC na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Sure Boy. Naamini hili lilitushinda wengi nyakati hizo.
Wetu kwa
Yale madaraja si mnajua madaraja yale madaraja yale.
Daraja linakuwa juu. Sasa daraja gani?
Si chini basi kuna reli inapita pale. Sasa dereva treni anakuja hivi unaona eh? Alafu wewe ndo uko pale muda ule yani ghafla eh. Dereva treni anakuja ghafla wewe ndo uko pale.
Daraja la treni. Ndio.
Upo kwenye reli na dereva treni anakuja ghafla, unafanyaje?
Na udarajani hapo.
Bana upo kwenye reli, upo kwenye reli, upo kwenye reli. Ahmad huyo.
Hata kwenye reli ndo darajani.
Si ndio upo kwenye ndo umekaa kwenye reli. Ahmad hili huya.
Ili tushinda wengi bila shaka. Mimi ni Hashim Ibwe, asante sana kwa kuwa nasi kwenye MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Kwa heri na usiku mwema.